Ataniibia huyu anaonekana.
Salamo, tuambie baada ya ushindi ya kuwa mabingwa wa Ngao ya Jamii kwa msimu wa 2023, pengine ni furaha kiasi gani kama shabiki?
Kila mwana Simba amefurahi, kila mwana Simba amefurahi, na hii ndo tunawaambia huu mwanzo wa kuwapokonya kile walichonacho, na tumeanza leo kuwapokonya walichonacho, na kwenye kuwapokonya hii kila mwana Yanga unamuona anajinasibu, oh, mpira tumecheza. Sasa umecheza, matokeo umepata. Hii kauli mwanzoni walikuwa hawana, wanachotaka mpira ni kupata kitu, sasa hawakupata kitu, lakini kubwa zaidi, kubwa zaidi leo bwana Ali Salim amemfunza Didier Diarra kudaka penati. Umeona watu wote walikuwa wameweka 99% kwamba Diarra atafuta penati nyingi, lakini Ali Salim ameonyesha ubora wake. Huu unakuja kwa sababu viongozi wameona Simba kwa Ali Salim ni pengo lilipi. Tumeenda Wydad tumepata tabu, lakini tukachukua kocha wa kweli kabisa wa kuweza kumjenga goalkeeper. Amemjenga mechi na Singida, mmeona ilikuwa vizuri, lakini la leo sasa kafanya makubwa kwenye timu kubwa. Na siku zote tunawaambia usungu msungile mdodo, mkulu miago usunguliliana.
Waambie Simba ni Simba tu.
Na mtoto alalagi na hela. Kumchungulia unamchungulia mtoto, mkubwa mwenzako ndo kunakuwa na tabu. Tulikuwa kwenye uwanja uliokuwa sio rafiki. Lakini na sisi kama tulivyokuwa tumesajili kikosi kipana, tulikuwa tunajenga timu yetu. Leo kocha anachanganyikiwa, nianze na nani na nani, nani na nani, wanaelewana ni bado. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kuanza ligi. Tumefanya makubwa makubwa sana, wana Simba wote tumefurahi. Tuliwaahidi kipindi kirefu kwamba ngao tutachukua na Mungu amejalia tumechukua. Hii ni cha kwanza. Walikuwa wanasema kwamba semaji la kafu Ahmed Ally ana nuksi. Sasa leo ameanza kuweka kitabu chake cha kufungua kurasa ya makombe, kashalibeba hili sasa, kila litakalopata analibeba. Hii ndio Simba bwana.
Mlitarajia hili au ushindani huu kutoka kwa Young Africans kwa sababu ilikuwa ni mechi ambayo imeamuliwa na mikwaju ya penalty?
Wameponyeka, wameponyeka. Umeona wao wakisema wamefunga magoli ya offside, lakini kuna matuta yalikuwa ya wazi kabisa. Kibu Dennis, kuna mtu kanawa ndani ya 18, lakini sio wa kulalamika, kwa sababu huu sasa msimu tunaokwenda wa Yanga watalalamikia TFF. Sijui Karia mbaya, Karia Simba, TFF Simba, bodi ya ligi Simba. Ndo wakati huu sasa manunguniko yataanza, kwa sababu tutakuwa tunabeba kila kitu. Timu yetu tumeiona, watu wamefanya vizuri. Kwa hiyo wana Simba tulikuwa leo sasa wana Simba anayeondoka leo atakuwa anatukosea. Wana Simba wote tutaondoka kesho na msafara mkubwa kurudi kwetu Dar es Salaam. Tulikochokuja kukifata naamini tumekipata. Wana Simba wote leo wako furahani. Salimu Abdalla Mhana amechinja mbuzi watano, lakini surprise anawakaribisha wana Simba wote waliopo Oman, sio hapa, yuko Oman, kanitumia picha kachinja mbuzi watano. Kwa hiyo wana Simba waliokuwa Oman waende kwa Salimu Abdalla Mhana, amechinja mbuzi, kila mwana Simba amefurahi. Mau Kigamboni, mzee wa bandari naye tuko naye huku, tumekuja naye, naye amefurahi, ana sadaka yake. Tutakapofika kule ataalika wana Simba wote kufanya makubwa.
Haikuwashtua kuona kwenye kikosi kwamba mnaanza afu Henock Inonga Baka hayupo?
Simba ni kubwa, sie kikosi chetu sio kaukankuvae kama wenzetu. Wenzetu kikosi chao ni kaukankuvae, ndio maana unaona kile cha kwanza ndo wamemaliza pale pale, kila anayoingia unambahatisha huyu anajua ajui. Lakini Simba umeona baada ya nani watu wanavaa aingie Fili, sijui aingie Onana, sijui aingie Kramo, watu wote wanaomba nani na nani. Umeona ukubwa wa Simba. Kwa hiyo tuna kikosi kipana, lakini bado kinatakiwa kijengwe vizuri, wachezaji waweze kuelewana. Kwa hiyo kila mchezaji wa Simba anatakiwa kujituma kwa hali ya juu ili mradi aweze kupata namba. Umemwona Kibu Dennis kawa surprise mashabiki, kaingia, alikuwa anataka kuwakanda, lakini bahati mbaya Mungu sio Asumani, hakuweza kuwakanda.
Mnawaambiaje watani siku ya leo?
Tunawaambia tu kwa sababu tuliwaambia Mzalamu alisema nikupatile Odina mwombezi, kitakachowafika hakuna wa kuwaombea. Basi sasa hivi tunawapa pole tu, wa kuwaombea hakuna. Tunajua kabisa washaondoka, wameaga, wanarudi na simanzi. Wengine wenye pressure saizi washadondoka, wanatakiwa kwenda kwa Dr. Matondo hawatibie. Wengi nimewaona wamedondoka na pressure, lakini wengi wamekuwa na ghadhabu, wanapita wanatukana watu. Hii yote ni kwa kulikosa hii ngao. Kwa hiyo wanakaa wanashangilia medali. Leo mimi sijui, sikuona, furaha ilinizibia. Medali hivi wamevaa, nikuulizeni nyinyi.
Wamevaa.
Wamevaa, lakini yao si ilikuwa kanju yetu, kanju yao alafu yetu ile grade ya juu, au zilifanana?
Tofauti.
Basi kama wamepata medali basi watajifariji kwenye hili.
Baada ya ngao nini kinafuata? Bado michuano miwili. Ngao ya FA lakini pia ligi kuu. Unawaambia nini wana Simba wategemee zaidi ya hii?
Nawaambia kabisa. Sasa hivi kila tutakayomkamata tutakuwa tunamkanda. Yaani huyu tukimkamata tunamkanda. Lakini tunajenga timu yetu. Wana Simba tunaanza mechi na Morogoro. Wajipange, tujitokeze Morogoro zai tukaanze kukusanya tatu tatu. Tutakusanya tatu wapi, tatu wapi, kila atakayekuja tutakuwa tunamgonga kutokana na kikosi. Enoki leo ameumia, Enonga, lakini hakuna mwana Simba aliyochacharika kwa sababu umemuona mtu mfupa, mtu mwitu amekaa. Kennedy Wilson Juma kafanya mambo makubwa kabisa, watu hawakuamini, lakini hata angecheza Hussein Kazi angefanya makubwa. Kwa hiyo ukubwa wa Simba ndo ule, umeona. Kwa hiyo watu hawajakuwa na wasiwasi, Enonga atapona tu hivi karibuni na atarudi uwanjani. Lakini surprise kwa wale ambao waliokuwa wanamsema Che Malone, Che Fondoh Malone alikuwa anapigana na Dana, mpira ukamtoka, wakaanza kuposti control chumba kizima. Sasa anawaonyesha kwamba yeye control chumba kizima, lakini ukimpa kazi basi kazi ya mtetea, kazi ya jogoo hawezi kupewa mtetea. Kwa hiyo ile ndo kazi ya jogoo anaifanya yeye, hapo wale wengine ndo wafanye kazi ya mtetea.
Bado anasema kwa tabu, sawa, washindi wa ngao ya jamii, lakini pia hadi kwenye penalty ni kama walitamani ingeweza kuwa mapema zaidi tofauti na hiki ambacho wamefanya.
Naamini washamia huko. Washamia huko. Huko wakati sisi tunawaambia kwamba tunafunga magoli mengi, tunafungwa madogo, wanasema ndo mmechukua kikombe. Sasa wamehamia huko. Huko ni kushindwa huko. Tunasemaga kila siku. Sasa wakisema hivyo watafikia wakusema kwamba hii ngao hatukuitaka, haina maana tunaitaka NBC. Sasa hii ndo tunapataga ile ngedere, sio kwamba hataki chai, anaitaka pa kuipata. Sufuria atapata wapi? Kijiko atapata wapi? Sukari, birika hawezi kupata, ndio maana anaenda kula mahindi. Kwa hiyo watasema tena hii. Sasa hivi kauli yao watasema wamepiga mpira mwingi, ndio kauli yao, lakini kikombe hawana.
Dalili za Samba unaziona kwa Simba hii ya chini ya Robertinho msimu huu, ndio mechi ya pili ya kimashindano.
Ukikuta timu yoyote mkokonokwa kwenye uwanja kama huu watacheza vizuri, lakini wakija kwa Mkapa wataona kile kitakachojiri. Tumeshindwa kumpa mama zawadi, tuliamua mama tumpige goli nyingi huyu tumpe mama zawadi, lakini tumemkosa. Inshallah atakuja kwenye ligi, atakapopangwa basi tutampigia kule ili zawadi ya mama tuitimize ya kumpiga Yanga goli nyingi.
Wanamtaja mwamuzi baada ya mchezo kumalizika.
Watamtaja sana mwamuzi, watamtaja, lakini hawawezi kumwambia mwamuzi ulitusaidia penati, penati ya mkono mtu kashika ndani ya boksi, Simba walipata, hawamwambii. Lakini hawamwambii Kibu Dennis yuko peke yake.